Kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Ewe Mungu wangu, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu.
Sema asante, wasema asante, wasema asante, ewe Mungu wangu.
Asante, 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 ewe Mungu wangu.
Baba twasema asante, twasema asante, twasema asante.
Asante, asante. Tunasema asante. Ni muda mzuri tena wa sisi kuweza kuendelea na somo lile ambalo tulikuwa nalo, na ni somo nzuri tu ambalo tumejifunza mambo mengi kwa ukaribu sana, na kama kweli haujafuatilia somo ambazo zimebaki nyuma, niombe tu kwa moyo wa unyenyekevu, kwamba unaweza ukapitia pitia masomo ambayo tumekuwa tukiyafunza huko nyuma kuhusiana na kuzijua mbinu za shetani. Lakini pia tunaenda tuone kumalizia malizia katika somo hili. Tumejifunza mambo mengi, yakiwemo kujua kwamba shetani ni baba wa uongo. Mbinu shetani anayoitumia yeye hudanganya ulimwengu, yeye ni mdanganyifu, yeye ni mwongo. Kwa hivyo yeyote anayesema uongo, yeyote anayedanganya, iwe kwa njia gani, kwa aina yoyote ile, ni mtoto wa Ibilisi. Kwa hivyo watu wengi tulisema kwamba watu wengi hujifariji kudanganya, kusema bongo kwa njia ya kujiokoa, ya kutafuta mpenyo. Lakini tuwe tunajua tu kwamba shetani ndiye baba wa uongo. Kwa hivyo walio wake Kristo husema kweli na kweli inawaweka kuwa huru. Lakini pia tuliona shetani ni mchongezi, ni mshtaki, yeye huwachongea watoto wa Mungu kule mbinguni. Maana yake nini? Wewe unapofanya dhambi, unapofanya makosa, kazi ya shetani ni kukuchongea kwa Mungu, kukushitaki kwa Mungu. Kwa hivyo chunguza sana maisha yako, chunguza sana kusema kwako, chunguza matamshi yako. Unajua maneno ni kama maji, yakishamwangika hayazoleki. Kwa hivyo ni vema kuchunguza maneno yetu tunayoyazungumza katika ndimi zetu. Lakini pia tuliona kwamba shetani ni mdanganyifu, yeye anaendelea kudanganya ulimwengu mpaka sasa, hajaacha kudanganya ulimwengu. Shetani anaudanganya ulimwengu. Tukasema kwa sababu yeye ni mdanganyifu, amewadanganya viongozi wa nchi, amewadanganya vigogo wafanya siasa kuendelea kuchafua nchi, na watu wanauana bila hatia. Wamama wanabakia wajane, wababa wanabakia wagane, watoto wanabakia mayatima. Huo wote tu ni udanganyifu wa shetani kwa ulimwengu. Amewadanganya wengi sana. Lakini tukasema pia shetani yeye ni mjaribu. Shetani hajaacha kujaribu watu wa Mungu, anaendelea tu kujaribu na kujaribu. Yeye ni mjaribu wetu. Alimjaribu Yesu pale mlimani, Yesu akiwa katika kifungo cha siku 40. Shetani alienda pale akamjaribu, lakini kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu akamshinda. Pamoja na hayo pia hajaacha kutujaribu sisi ambao tunamfuata Yesu. Anatujaribu kwa njia nyingi, anatujaribu kwa mbinu nyingi. Jaribu zinaweza kuja kwa njia ya magonjwa, jaribu zinaweza kuja kwa njia ya ndoa yako kukosa amani. Majaribu yanakuja kwa njia nyingi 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 sana. Lakini pia shetani huyo yeye ni mwoneaji, tukasema kwamba anawaonea wanadamu kwa njia za magonjwa, kwa njia ya umaskini, uchumi kuzorota, mambo mengi. Unapanga mipango, yeye shetani anaivuruga. Kwa hiyo anawaonea watu wengi katika njia hizo. Tulizungumza mengi tu, ukifuatilia video za hapo nyuma utapata hayo mambo yote. Lakini pia tulisema shetani yeye ni mzuiaji, anazuia baraka zetu, lakini pia anawazuia wainjilisti ambao walio na wito wa Mungu wa kwenda kuhubiri injili. Shetani anawazuia na hataki kabisa injili iwafikie mataifa. Anafanya mbinu zake zote kuzuia injili isiende mbele. Hiyo yote ni mipango ya shetani. Unaweza kuwa wewe ni mwinjilisti, una kiu ndani mwako ya kwenda unatangaza injili, lakini shetani anakuzuia katika njia nyingi. Anakuzuia, anakuzuia, anakuzuia. Anakuzuia katika njia nyingi. Kwa hivyo ni vema kuwa makini sana na kumwomba Mungu aendelee kuwa upande wako ambaye wewe unahisi ndani mwako mna wito wa kutangaza habari njema. Lakini pia tukasema shetani anaweza kuonekana kama simba na ananguruma nguruma kama simba na akizunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Yeye sio simba, lakini anaonekana kama simba. Lakini pia tukasema kwamba huyo shetani anaweza kujigeuza kuwa malaika wa nuru. Shetani anaweza kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru, kama vile tu na watumishi wake pia hujigeuza kuwa watumishi wa haki. Kwa hivyo hizo zote ni njia nyingi za shetani kuwaangusha watoto wa Mungu. Shetani anaweza kutabiri, shetani anaweza kuwafanya watumishi wake watabiri, na wakati wanapotabiri wanaonekana kuwa ni watumishi wa haki, lakini kumbe bado tu wanatekeleza lile ambalo ni kusudi la shetani la kuwaangusha watoto wa Mungu. Mambo ni mengi ambayo tulizungumza, lakini leo kwa dakika hizi nataka nikuhakikishie kwamba Wakristo tumeitwa kuishi maisha ya ushindi licha ya hayo yote, licha ya mbinu zote za shetani, licha ya mbinu zote shetani anazopanga kutuangusha au kukuangusha wewe au kumwangusha mtoto wa Mungu mahali popote alipo. Sisi Wakristo ni washindi na zaidi ya washindi.
Unaweza, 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 unaweza ewe Bwana wa mabwana, unaweza Mungu mfalme, unaweza Mungu mwenye nguvu.
Haleluya. Haleluya.
Pokea sifa na utukufu,
Bwana asifiwe sana. Narudia kusema hivi, shetani licha ya mbinu zake kuwa nyingi, licha ya kuandaa mipango mingi ya kuangusha watoto wa Mungu, tujue kwamba sisi Wakristo ni washindi na ni washindi zaidi ya washindi.
unastahili heshima.
Lakini sasa tuko washindi kwa njia ya Yesu Kristo. Tuko washindi kwa njia ya Yesu Kristo. Tunamshinda shetani kupitia jina kuu, jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Sasa tunashinda katika njia kuu tatu. Njia ya kwanza ambayo tunamshinda shetani, tunashinda juu ya ulimwengu. Sisi ni washindi katika ulimwengu huu. Tutasoma kitabu kile cha Yohana wa kwanza 5 mstari wa 4. Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 4 anasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Mstari wa 5 anasema hivi, mwenye kuushinda ulimwengu ni nani? Isipokuwa ni yeye aaminie ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo au huyu ndiye aliyekuja kwa maji na damu, Yesu Kristo, si katika maji tu, bali katika maji na katika damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuhakikishia kwamba tunamshinda shetani kupitia jina la Yesu Kristo. Na wale wanaoshinda ulimwengu, wanaomshinda shetani ni wale wanaomwamini Yesu Kristo, wanaoamini kwamba Yesu ndiye mwana wa Mungu wa pekee awezaye kuokoa walimwengu na dhambi zao. Kwa hiyo tunamshinda shetani kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hivyo licha ya mbinu zote shetani anazokuja nazo, lakini bado tunamshinda kupitia jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunamshinda shetani kupitia jina kuu na jina la ajabu sana la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hilo tu, hakuna jina lingine ambalo tunaweza kumshinda nalo shetani. Ni jina la Yesu peke yake, jina la Yesu peke yake. Bwana Yesu apewe sifa. Njia nyingine ambayo tunashinda juu ya mwili. Tunashinda juu ya mwili. Tunashinda juu ya mwili. Huu mwili unataka tufanye mambo ya anasa. Mwili unatupelekea tufanye mambo ya anasa, mambo ya kuchafua hekalu la Mungu. Mwili huu wa udongo, mwili huu ambao unatamani mali za dunia, mwili huu ambao unatamani fahari ya dunia. Lakini tunaushinda mwili huu wa udongo kupitia jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Wagalatia sura 5 mstari wa 16 anasema hivi. Wagalatia sura 5 mstari wa 16, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Haleluya. Maandiko matakatifu yanatushauri, yanatuelekeza njia ya kushinda mwili. Njia ya kushinda mwili ni kuenenda kwa Roho. Tukienenda kwa Roho, hatutazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo ndio tunaambiwa na maandiko matakatifu kwamba tukienenda kwa Roho hatutaweza kutimiza tamaa za mwili. Na unaweza kuona wengi wameshikwa na tamaa za mwili, hasa wamama kutamani kuvaa, kutamani mapambo ya dunia. Anapoangalia mamuvi anatamani awe kama wale wasanii, kutoboa masikio, kuvalia mawigi. Mungu alikuumba na nywele zako nzuri sana, kaa na hizo, tengeneza hizo, sio kuvaa mawigi. Utapagawa na mapepo. Mawigi ni milango ya mapepo. Kuvaa mawigi, kuvaa yale mapambo ya makahaba, yale mapambo ya makahaba ni kufungua milango ya mapepo kukutawala, kukuingia. Utakuwa na mapepo ambayo mwishowe yatakupelekea kufanya zinaa, mwishowe yatakufanya kama kichaa.
Na mapambo yote yale hayamupatii Roho Mtakatifu nafasi ya kukaa ndani yako. Kwa hivyo ni vema tukashinda tamaa za mwili, lakini tunaambiwa kwamba tuenende kwa Roho, kamwe hatutazitimiza tamaa za mwili. Tamaa za mwili ni nyingi, hatuwezi kutaja zote, ni nyingi. Hasa vijana akiona watu wa dunia, unakuta ni kijana anaingia kanisani, lakini huyo kijana anaweka rasta, huyo kijana anaweka tattoo, huyo kijana anatoboa masikio, huyo kijana anasuka nywele. Hayo yote ni tamaa ya mwili tu. Lazima pawe na utofauti wa kijana aliyeokoka na kijana asiyeokoka. Ukifanana na kijana asiyeokoka, manake wewe inamaanisha wewe bado tamaa ya mwili inakugandamiza. Kwa hiyo usigandamizwe na tamaa ya mwili, ishinde tamaa ya mwili. Vijana kufanya uasherati, vijana kufanya uasherati, kudanganya mabinti, tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili. Wale ambao wameoa tayari wako kwenye ndoa, kufanya uzinzi. Maandiko matakatifu yanakataa uzinzi. Uzinzi ni dhambi mbaya sana. Acha uzinzi, hiyo ni tamaa ya mwili. Na jambo la tatu, tunashinda ulimwengu juu ya adui. Adui yetu ni Shetani, lakini tunamshinda kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunamshinda adui Shetani kupitia jina la Yesu Kristo aliye hai. Hakuna njia nyingine ya kumshinda Shetani ambaye ndiye adui yetu mkuu, ni Yesu Kristo peke yake. Ndiyo jina pekee ambalo lina nguvu ya kumshinda adui Shetani. Haleluya. Kitabu ni cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 tutaruka hadi mstari ule wa 13. Anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Haleluya. Bwana akubariki sana wewe ambaye unaendelea kusikiliza. Tunaambiwa na neno la Mungu kwamba tuvae silaha zote za Mungu. Na kwa sababu hatuna muda wa kuzieleza hizo silaha ambazo tunaambiwa tuzivae, ukishuka na andiko hilo mpaka chini utaona neno la Mungu linaeleza aina za silaha ambazo tunatakiwa kuzivaa. Zipo, lakini tunaambiwa tuzivae. Mojawapo ni kusema kweli, kwa sababu shetani yeye ni baba wa uongo, lakini baba wa kweli ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye kweli na uzima wa milele. Kwa hivyo tukiwa wenye kusema kweli, tutashinda silaha anayokuja nayo adui shetani. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu. Muda wetu ni mchache kama unavyojua, nisingependa nikuchoshe, lakini kwa dakika hizi 20 ambazo umekuwa pamoja nami, basi neema ya Mungu iwe pamoja nawe. Ninakuombea uendelee kusimama, endelea kubaki katika neno la Mungu. Neno la Mungu ndiye nuru ya ulimwengu. Nawe ukiendelea kubaki katika neno la Mungu, basi utakuwa nuruni, nayo nuru itakuongoza njia iliyo sahihi. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana akupe mwisho mzuri, akupe mwisho mwema. Jina la Bwana lipewe sifa.
Wewe ndiye Baba wangu Yesu, kwako
Amen.
Kuna mtu ananipigia hapa. Siku ya leo tuishie pale. Tutaonana panapo majaliwa. Amen.